Kama bado unaendelea kung'ang'ana kuwepo hapa kwa ajili ya hivi vizawadi vyako, haya hivi hapa.
Si unaona? Hakutaki. Atakuumiza bure. Sawa?
Wali! Wali!
Natamani nijiue, natamani nipotee, natamani niwe mchanga, natamani niwe upepo, natamani nijiue, natamani nipotee, natamani niwe mchanga, natamani niwe upepo.
Waye waye, sheria motema. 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 Waye waye, sheria motema.
Vipi dada yangu, tangu muda ule niliokuacha mpaka saizi unaendeleaje?
Ulivyoondoka na kuniacha nina hali ile ile, siko sawa kakaangu.
Hofu kubwa mimi imekuwa kwako, na unaweza ukaniambia ilikuwaje mpaka ikawa vile vilivyowakuta?
Ni stori ndefu kakaangu, ni stori ndefu. Yule mwanaume ulionikuta naye pale mchana alikuwa ni mwanaume wa ndoto zangu, mwanaume ambaye niliamini ningekuja kujenga naye familia, mwanaume ambaye niliamini angekuja kuwa mwanaume wangu. Lakini sielewi kwa nini anatokea haya. Ni mwanaume ambaye nilimpenda, nikamthamini, nilimpa kila kitu changu, nikiamini ananipenda kama mimi ninavyompenda. Nilijitoa kwa kila kitu kwake, nilifanya kila kitu ili atambue jinsi gani nampenda, lakini haikuwa hivyo kwangu, haikuwa hivyo. Ameamua kunipa mimi majeraha, amenipa maumivu ambayo siwezi kuyastahimili mimi.
Pole sana dada yangu, pole sana, pole sana kwa kilichokukuta. Sio wewe tu, hata mimi Kalalambe, hata mimi Kalalambe, Kalalambe mimi na majeraha makubwa ya moyo wangu, na majeraha ya moyo, kwani mpaka sasa hivi tunavyoongea mke wangu hayupo, hayupo.
Mke wako hayupo?
Amenipa majeraha makubwa sana.
Kwa sababu gani ameondoka nyumbani?
Ni wivu tu wa kimapenzi na visa tu vya nyumbani, Nilijua kwa wanaume tu, kumbe hata wanawake wapo hivyo.
Pole nawe kwa aliyokukuta kakaangu.
Asante,
Pole sana. Yote sana kupata wanaume wenye mapenzi ya dhati kama wewe kwa mkeo. Pole sana kakaangu.
asante sana. Vipi? Eh?
Nilikwambia mguu wangu una maumivu.
Baridi kali sana nje. Ningekunyanyua ungeenda ndani.
Sawa kakaangu.
Unaweza kutembea?
Waye waye, sheria motema. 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 Waye waye, sheria motema.
Halo. Habari. Nini dawa? Sawa. Napitia pharmacy nakuletea sasa hivi. Nakuwaishia dawa zako sasa hivi.
Mala chelewe kurudi, awasirudi kabisa.
Sawa.
Achelewe kurudi, awasirudi kabisa. Nipe subira.
Shangazi, Mimi binti yangu, nakusikiliza. Kwanza nashukuru kwa kuja hapa kunisikiliza mwanangu. Ila leo umependeza.
Shangazi, hasa mimi kukupendeza si kawaida yangu jamani. Lazima nipendeze mtoto wa kike.
Najua ni kawaida yako kupendeza. Ila Chiku mwanangu, hivi ulikuwa unafikiriaje kurudi kwa mume wako? Maana ni muda sasa. Hebu mimi nilikuwa naomba urudi kwa mume wako, mwende mkazungumze. Waswahili wanasema kwamba hebu kwanza muache aliyopita na mgange yajayo.
Shangazi, kurudi kwa mume wangu tena?
Ndiyo.
Au umenichoka kukaa hapa?
Samahani, sikutarajia kama ingekuwa hivi.
Najituma kimapenzi, najituma kimahaba, najituma kimapenzi, najituma.
Sasa ya kukuchoka inatokea wapi tena mwanangu? Swala la kurudi kwa mume wangu hilo sawa shangazi. Siwezi kurudi kwa mume wangu, simhitaji, simpendi na ninajitahidi niweze kumsahau. Kwa hiyo usihangaike shangazi kuhusu swala la mume wangu. Mimi nilikutana naye mimi na mimi ndo nimeamua kuachana naye. Hakuna alionishika mkono.
Chiku mwanangu, unakosea. Hebu usifanye hivyo. Mimi nina imani ukirudi kwa mumeo mtayazungumza na kuelewana kama zamani.
Shangazi, mimi nahisi naongea Kiswahili na unanielewa vizuri. Ninakuheshimu. Wewe ni kama baba yangu, wewe ni kama mama yangu. Kwa hiyo swala la kurudi kwa Kalalani hilo sahau, never, siwezi kurudi. Nipo chumbani.
Usijali, uwepo wako kwangu uzima wangu kwako. Asante.
Asante bwana.
Najituma kimapenzi, najituma kimahaba, najituma kimapenzi, najituma kimahaba.
Sasa unacheka.
Ngoja. Nisikilize pesa. Hivi. Nyie mbona huwezi kupiga picha mpaka mjidomo midomo? Eti
Hata si ndo mapozi na ile jamani wangu unataka uji mapozi na.
Piga picha umekaa mwenyewe hivi. Sasa mdo.
Sasa wewe uweke hivi utune na mimi na nitune jamani. Tunakuwaje ndugu yangu kwenye hizo picha huko? Lazima mimi kidogo.
Wewe, cha kwanza hizi lips zako. Tuna lips nzuri sana. Unajua hivi unajua nimekupendea nini?
Umenipendea nini?
Cha kwanza rangi. Mtoto ana rangi ya amazing. Naturally kabisa. Huwezi kuka Bagamoyo nzima hii kama utapata rangi kama ya kwako. Nite mbwa upige hapo.
Wewe tena. Hapo kwanza. Utanicheka mimi nataka nipige picha.
Bisi piga basi.
Sitaki sitaki. Sitaki.
Na unanitumbulia tu macho yako. Mimi nimekuja hapa ili unitumbulie macho yako. Kama huna cha kuongea mimi niondoke. Sijaja kupoteza muda. Umeniita ili uongee.
Chiku, nimekuita mke wangu, nahitaji unisamehe. Nimechoka kuishi peke yangu. Kama kosa hata Mungu anasamehe, anasamehe. Nimekubali nimekosa, sina jinsi. Naomba
Kwani huwezi kuongea bila kunishika? Huwezi kuongea bila kunishika? Huna haki hiyo kwa sasa. Kaa katika mipaka yako. Kaa katika mipaka yako.
Kama huna la kuongea, mimi niondoke.
Naomba unielewe Chiku, bado mke wa Mungu, bado nakuhitaji. Naomba unifikirie kwa hilo. Kwa nini umeamua kuikata kamba yetu ya upendo? Nahitaji uirudishe kamba yetu iwe vile vile. Tafadhali Chiku.
Umemaliza? Nakuuliza, umemaliza? Maana naona unaniimbia nyimbo ambazo sizielewi. Sijui hata ni nyimbo gani unaniimbia. Naona unipigia kelele tu. Kwani wewe hivi hujui kukataliwa eh? Hujui kukataliwa? Mimi naona unanipotezea muda. Alafu kichwa chako hakiko sawa. Ngoja niende.
Chiku.
Pokea.
Namba ngeni. Haya.
Wewe. Eka hapa pokea.
Halo. Naam. Nani? Anaumwa nini? Haya. Sawa, nakuja. Nakuja.
Basi ukate.
Sawa.
Ah.
Sasa mbona umekata?
Sasa unataka kwenda wapi sasa?
Si unaona lakini nimepigiwa simu ya ugonjwa nyumbani.
Kwa sema kwenye nyumbani hamna mtu akumpeleka mgonjwa hospitali mpaka uende.
Kipenzi changu. Wacha mimi niende. Sasa unajua nimepigiwa simu mke wangu mimi anaumwa.
Bwana damu tenda hata baadaye bwana. Yaani sisi wanawake, sasa ingia mtu anaumwa kichwa tu kidogo kinamuuma, basi mpigeni simu mume wangu, sijui aje, mradi tu uende kwa sababu hujaenda muda mrefu upo hapa umekaa.
Ushaanza mambo yako.
Kwa utaenda baadaye. Si unajua.
Ah, nakujua. Nakujua mara nyingine naye. Ushaanza mambo yako.
Sasa nimeanza nini jamani? Twende bana, kidogo tu.
Mimi mwenyewe nimemisi.
Mwanangu si unajua lakini. Au unataka mpaka nikubebe twende? Nyanyuka bana.
Muda unapata kushaga jamani.
Afu hata kisimu nikizime kabisa kama. Sasa simu zishaanza, unataka nipate kero na mda nipo ndani nipate kero dwi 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 na kizima. Ukichoka tu unaiwasha.
Mala chelewe kurudi, awasirudi kabisa. Achelewe kurudi, awasirudi kabisa.
Alafu siku nyingine ukija hapa nyumbani kwetu uwe na point ya kuongea, la sivyo niletee madili ya hela au uje na sababu zingine, lakini sio sababu za kusema mimi ni mkeo au turudiane mimi na wewe. Never. Sikutaki. Elewa kwamba mtu hakutaki. Kwa nini hutaki kukataliwa wewe? Kwa nini unapenda usipopendwa? Hata mwimbaji mmoja aliimba kwamba mpende akupendaye, sio kupenda achana naye. Kwa nini wewe hutaki kuachana na mimi? Mimi sikupendi wewe. Kalalambe hayuko moyoni mwangu. Tena sikutaki. Umenielewa? Sitaki kukuona katika maisha yangu. Alafu hayo machozi yako. Hayo machozi yako inabidi ukatafute sehemu wanaposhuti. Umeelewa? Wale makameramani, wale sijui waigizaji, uende ukaonyesha hayo machozi yako. Unafaa kuwa mwigizaji. Umenielewa? Sikutaki katika nyumba yetu. Tena ukome, iwe mwanzo na mwisho. Mimi sikutaki.
Waye waye, sheria motema. Waye.
Chiku, ina maana hata chembe chembe tu, japo chembe chembe tu za msamaha hakuna. Hakuna chembe chembe.
Kwa nini unanifanyia hivyo mama? Kwa nini?
Natamani nijiue, natamani nipotee, natamani niwe mchanga, natamani niwe upepo, natamani nijiue, natamani nipotee, natamani niwe mchanga.
Ta! Ah! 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 Ta! Ta! Ah!
Natamani nipotee, natamani niwe mchanga, natamani niwe upepo, natamani nijiue, natamani nipotee, natamani niwe mchanga, natamani niwe upepo.
Chiku! Chiku! Ah!
Waye waye, sheria motema. Waye waye, sheria motema.